Naitwa Meja Lilian Laizer kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, kikosi cha 7 kinachohudumu nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati chini ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa katika kamisheni ya MINUSCA. Jukumu letu kubwa ni ulinzi wa amani, kuhakikisha wananchi wa Jamhuri ya Afrika ya Kati wanaishi salama, lakini wakiendelea vizuri na shughuli zao za kiuchumi pamoja na za kijamii. Mimi ni afisa anayeshughulika na masuala ya jinsia na watoto ndani ya kikosi hiki na jamii ya wenyeji inayotuzunguka. Ni jukumu zito lenye changamoto nyingi, lakini kwa kushirikiana na timu madhubuti nilionayo inahakikisha kila kitu kinakwenda kama kilivyopangwa. Ukianzia na suala la udhalilishaji na unyanyasaji kingono, yani sexual exploitation and abuse, halikubaliki kabisa katika kikosi hiki cha 7 cha Tanzania. Hii ikiwa ni pamoja na kuilinda jamii ya wenyeji inayotuzunguka ya Berberati na vitongoji vyake. Hivyo tunatoa elimu kuhusu madhara haya sexual exploitation and abuse kwa walinda amani kwa kuwa na madarasa kila wiki, na wameonyesha ushirikiano mzuri. Mpaka sasa hatuna kesi yoyote ya udhalilishaji na unyanyasaji kingono.
La MINUSCA tanzanienne que j'ai vue en train de patrouiller dans la ville de Berberati, vraiment,
Toka wamekuwepo hapa Berberati, majeshi ya MINUSCA kutoka Tanzania, kumekuwa na utulivu unaotuwezesha kufanya kazi zetu kwa utulivu na amani.
je voyais circuler les motos, les véhicules, etc.
Mimi kama afisa ninayejishughulisha na masuala ya jinsia na watoto, nikishirikiana na timu yangu, tumekuwa tukitembelea vitongoji vingi vya mji huu wa Berberati. Lengo ni kuwasiliana na kina mama na watoto. Kama mnavyojua, katika nchi yoyote ambayo vita hutokea, basi waathirika zaidi ni wakina mama na watoto. Kwa hiyo kupitia sisi kuzungumza nao, tunajua shida zao, na mwisho wa siku tunamshauri kamanda wa kikosi namna bora ya kuwalinda ili waendelee na shughuli zao za kiuchumi pamoja na kijamii.
So si ala ga na sese ti Berbérati ti ga ti mu maboko
Namshukuru sana Madam Lilian na kikundi chake kutoka Tanzania. Wamekuwa msaada sana kwetu kwa kututembelea mara kwa mara, hivyo kututia moyo na kuendelea na shughuli zetu za ujasiriamali. Asanteni sana.
na ndara na kode so ala ga na ni so. Singila.
Aidha, kwa sehemu ndogo sana tunatoa misaada ya kibinadamu kama kugawa maji maeneo yenye ukame, hasa nyakati za kiangazi, kuwaokolea kina mama muda ambao wangepoteza kutafuta maji maeneo ya mbali, hivyo kuondoa hatari ya kufanyiwa vitendo vya unyanyasaji na udhalilishaji kingono. Kikosi hiki pia kimekuwa kikitoa misaada mbalimbali ya kijamii kwa familia zisizojiweza kiuchumi, mfano madawa katika baadhi ya vituo vya afya vya umma. Kikosi pia kimekuwa kikichangia damu ili kuokoa maisha ya watu. Aidha, tumetoa pia misaada ya nguo pamoja na kufundisha ujasiriamali mbalimbali, mfano kilimo cha muda mfupi na kadhalika. Na kwa mahitaji makubwa zaidi, kikosi kimekuwa kikishirikiana na mashirika mbalimbali ya kimataifa yenye kutoa misaada ya kibinadamu kama UNHCR, WFP, UNDP, USAID, OCHA na kadhalika, ili kuweza kusaidia jamii ya Afrika ya Kati. Nikiwa mwanamke na mama wa watoto wawili, nasikia fahari kubwa sana kufanya kazi hapa ofisi za MINUSCA kitengo cha jinsia, kwa sababu nitatumika kutatua matatizo ya wanawake wenzangu pamoja na watoto ili kuhakikisha wanawake hawa na watoto hawa wanaishi kwa furaha na amani na kujenga taifa bora lenye nguvu kwa kizazi kijacho. Asanteni.